Niwaulize sasa, kuna mtu Kenya hii anaweza angusha Ruto? Tuambiane tu kweli. Matiang'i, nataka kuongelea kuhusu Matiang'i. Matiang'i anataka kuwa rais, lakini ametoka all the way kutoka sijui US. Ameshukia kwao Kisii. Kama kweli ni mtu ambaye anataka urais, huwezi sema ati mimi naenda kwetu Kisii. Angeshuka Mombasa, tujue watu wa Mombasa wanampokea vipi. Vile vile Rais William Ruto, ushaisikia amehama nchi akaenda kuishi Uingereza. Matiang'i, Ruto alipoingia mamlakani, Matiang'i alienda kuishi ng'ambo. Umenipata? Wakati sasa amesikia kuna nafasi ya uongozi, amekuja. Ruto hajawahi ondoka Kenya toka aanze kuwa mbunge, akakuwa waziri, akakuwa deputy president, amekuwa president sasa. Hajawahi kaa mwezi mmoja nje ya Kenya. Lakini Matiang'i amekaa 3 years nje huko. Kwa hivyo nyinyi mtataka kuchagua mtu ambaye haishi Kenya, mkimchagua anaenda kuishi nje. Mnataka kuchagua mtu ataenda kuishi nje. Vile vile huyu ni mtu ambaye haja invest Kenya. Matiang'i si mtu hadi pesa zake ameziweka kwa akaunti za KCB. Huyu jamaa ni mwizi. Pesa ameiba amezipeleka huko ng'ambo, anazitumia kule ng'ambo. Kama kweli ni mtu ambaye angesaidia Wakenya, si angekuwa anaishi huku Kenya, si angekuwa anaenda kwa supermarket ya Kenya ana promote hospitali ya Kenya. Sasa anataka kuomba kiti alafu aondoke aende aishi nchi nyingine. Hatutakubali. Vile vile mimi nataka kuambia sisi kama jamii ya Wasomali ama jamii ya Waislamu, wakati Matiang'i alipokuwa waziri wa usalama, mnajua nini ilitendeka? Kuna baadhi ya mashehe waliuawa. Mashehe waliuawa, kuna baadhi ya vijana walipotea. Si mnajua ile masuala ya Rifayala, vijana wanakutwa wameuliwa. Sasa sisi tutapatia serikali mtu ambaye tayari anajulikana na Umoja wa Mataifa kwamba ni muuaji. Kwa hivyo mimi niko hapa siogopi, kwa sababu mimi ni sekonda wa rais na mimi ni jembe la rais na mimi pia ni mtu wa mkono wa rais, ya kwamba serikali ya Kenya, Rais William Ruto lazima atapiga kumi. Matiang'i yeye aende zake Uingereza, aende ajipange kule, kwa sababu anataka kuresign kazi ili akuje ashindane na Ruto.